Habari za asubuhi wapendwa watazamaji wetu popote pale mlipo. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Msomaji wenu ni mimi Salum Kambala. Karibuni. Rais Kikwete amesema Tanzania ipo tayari kugharamia ujenzi wa makumbusho ya kisasa ya nyayo za binadamu wa kale zaidi alianza kusimama wima na kutembea kwa miguu miwili zilizopo katika eneo la Laetoli wilayani Ngorongoro mkoani Arusha. Mwanahabari wetu Novatus Makunga anakuja na habari kamili kutoka Ngorongoro mkoani Arusha.
Rais Dr. Kikwete ametoa ahadi hiyo baada ya kuongoza wananchi na wanasayansi watafiti kushuhudia nyayo hizo za madamu huyo aliyeishi miaka milioni 3,600,000 iliyopita, ambazo kwa zaidi ya miaka 15 sasa zimefukiwa kwa kemikali maalum, udongo na mawe ili zisiharibike. Dr. Kikwete amewaahidi wanasayansi walioendesha zoezi hilo la wiki nzima wa ndani na nje ya nchi kwamba kutokana na nyayo hizo kuwa urithi wa dunia, makumbusho hayo yatawezesha nyayo hizo kuwa wazi, lakini pia kutunzwa kwa kizazi hadi kizazi.
Zionekane, lakini zisiharibike milele na milele. Kazi hiyo nimefurahishwa sana na hatua niliyoiona leo, kwani inaongeza hatua tulifanya hii. Tukifanya hivyo inaongeza thamani ya nyayo hizi. Pili, inaongeza umaarufu wa eneo la Laetoli, Enduleni, biashara itaongezeka, na Ngorongoro nayo inapata kivutio kingine cha.
Kwa upande wake, Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Ezakia Maige amesema kwamba mipango ya sasa ya serikali ni kuyaingiza katika usimamizi wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro maeneo ya makumbusho ya kale ya Laetoli pamoja na Olduvai Gorge.
Rais, kukamilika kwa shughuli hii ya ufukuaji kutakuwa ni mwanzo wa maandalizi wa shughuli muhimu ya kuziacha wazi nyayo hizi kwa ajili ya uchambuzi na kwa ajili ya wageni kuweza kuziona. Mheshimiwa Rais, vile vile wizara imekwisha kuweka mpango ambao utaiwezesha kufanya zoezi kamilifu la kujenga makumbusho kwenye eneo hili ambayo itakuwa ni sehemu ya vivutio vya utalii kwenye mamlaka hii.
Naye mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Maliasili na Mazingira Mheshimiwa James Lembeli ameeleza kamati yake itahakikisha mpango wa Rais Kikwete katika suala la Laetoli unatekelezwa kwa wakati mwafaka.
Hakika jambo hili litakapokuwa ni la kitaalamu, lakini litakapokuwa limefikishwa bungeni, sisi kama wabunge na mimi mwenyewe binafsi tutamuunga mkono rais kwa hatua yoyote atakayochukua katika kuhakikisha kwamba mahala hapa panakuwa pa kihistoria na panaonesha urithi wa Watanzania.
Awali, mwanasayansi aliyehusika kwa karibu katika mchakato wa nyayo za Laetoli tangu kugunduliwa kwake mwaka 1978, ambaye kwa sasa anafundisha chuo kikuu cha Colorado nchini Marekani, Profesa Charles Musiba ametaka kila jitihada zifanywe katika kuhakikisha makumbusho hayo yanajengwa.
Eneo la kihistoria la dunia ambalo linahifadhi kumbukumbu kubwa kabisa ya binadamu ambaye aliweza kusimama wima na kutembea kwa miguu miwili katika eneo la Laetoli. Nikiripoti kutoka hapa Ngorongoro, mimi Novatus Makunga wa ITV.